Anza kazi hii Bwana,
When we were planning for this assignment, King, you promised us that many lives shall be changed.
hata tulipokuwa tunapangilia kazi hii za kwamba tulijua maisha mengi yatabadilika, na kwa kweli umeifanya, umeifanya mfalme wa wafalme.
And indeed you've done it, Lord. You've done it, King of Kings. Many people have experienced your power.
Watu wengi wameshuhudia nguvu zako,
They have seen something different they have never seen
wameona kitu tofauti hawajaona katika maisha yao kwa ajili ya upendo wako.
because of your love. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We are praying for this place.
Tunaombea mahali hapa
That the seed the missionaries have planted
ya kwamba mbegu wa mishonari wamepanda
in the lives of people of Solai,
kwa maisha ya watu wa Solai italeta mabadiliko.
it shall bring transformation. The seed they have planted, every person they reach in person, Father, I pray none of those people he shall perish because they have heard the gospel of Jesus.
Mbegu ambayo wameipanda, kila mtu walimfikia kwa binafsi. Baba, ninaomba ya kwamba hakuna ambaye ataangamia kwa sababu wamesikia injili ya Yesu.
Father, bless your people.
Bwana, bariki watu wako.
Thank you for allowing us.
Asante kwa kuturuhusu,
Thank you for giving us this privilege to serve you, Lord.
asante kwa kutupa ufalme huu kukutumikia Bwana.
Now we can lift up our hands and
Tuweza inua mikono zetu.
if you are sick, the Lord will heal you right now.
Iwapo ni mgonjwa, Bwana anakuponya sasa hivi.
I see an automatic grace of healing.
Oh my God.
God is healing people here. Diabetes is disappearing. Every sickness are being healed right now.
Kila magonjwa yanaponywa sasa.
Diabetes is being healed right now.
Oh my God.
I see HIV being healed right now.
Naona ukimwi ukiponywa.
I see cancer vanishing right now.
Saratani inaondoka sasa.
I see God healing tumors.
Naona watu wake Mungu akiponya uvimbe.
I see different kind of tumors.
Ishara ya uvimbe.
The Lord is healing tumors.
Bwana anaponya uvimbe.
Every tumor, God is healing it right now.
Kila uvimbe Bwana anaponya sasa.
The God of Nazareth, Jesus of Nazareth, is healing people in the name of Jesus.
Mungu wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti anaponya watu katika jina la Yesu. Oh my.
Father, I invoke healing.
Oh.
I invoke the spirit of healing.
Inaleta roho ya uponyaji.
Father, heal these people.
Baba, ponya watu hawa, ponya watu hawa.
Heal these people. Some have been tormented by demons day and night.
Wametawaliwa na mapepo usiku mchana,
Some have been tormented by demons every time they sleep.
wengine wametawaliwa na mapepo kila wakati wakilala.
Father, right now, I ask you, my Lord, that you may heal them.
Baba, sasa hivi ninakuomba babangu, waponye, waponye sasa hivi.
Heal them right now. Receive your healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji wenu katika jina la Yesu.
Every pain you've been feeling, every pain, may it disappear in the name of Jesus.
Kila maumivu umekuwa na sisi, kila maumivu haiondoke sasa katika jina la Yesu.
Father, those who are in their businesses, Father, we are praying for them, Lord.
Wale walio biasharani mwao, tunaombea Baba
You will meet them at the point of their needs.
ya kwamba utakutana nao katika mahitaji yao,
Father, meet them at the point of their needs.
kutana nao katika mahitaji yao.
Some have been doing business and nothing good is coming in their life.
Wale wanafanya biashara na hakuna kizuri kinakuja maishani mwao, Baba, ninaomba ya kwamba watembelee.
Father, I pray that you may visit them. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. I'm closing this.
Ninafunga hii, ninafunga hii.
I'm closing this. If you are there and you've not received Jesus, I want you to repeat this prayer after me.
Kama uko pale haujampokea Yesu, nataka kurudia ombi hili baada yangu.
Wherever you are, you can repeat after me.
Popote uliporudi nyuma yangu,
You can repeat it, you will be saved.
rudilia hili na utaokolewa.
Say, Lord Jesus, today I repent my sin.
Lord Jesus, today I repent my sins.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
I receive you, Jesus.
I receive you, Jesus.
Be my Lord and my Savior.
Be my Lord and my Savior.
From today, I am your child.
From today, I am your child.
Amen.
Amen.
Let us celebrate the King.
Tumshangilie.
Let us also do this. There are people who have been facilitating us here.
Kuna watu wamekuwa wanatusimamia hapa.
There's a shop there that has helped us with electricity.
Kuna duka pale limesaidia na stima.
We want to bless that shop.
Nataka tulibariki duka hilo.
We have another shop behind here, Solai Agrovet.
Kuna duka lingine hapa Solai.
They have been so helpful to us.
Wamekuwa wasaidizi sana kwetu.
They have been keeping some of our things there.
Wamekuwa wanatuhifadhia vitu vingine vyetu.
And there is a homestead over there.
Na kuna baba pale,
The place over there of Mama Grace.
Mama Grace ako pale, amekuwa msaada sana katika misheni huu.
She's over there. She has been so helpful to this ministry. She has been helping us to put our equipment over there.
Amesaidia tuweke vifaa vyetu pale.
Can we raise up our hands and speak blessing?
Tuinue mikono zetu tunapowabariki.
Father, we speak blessing.
Misheni hii.
Those who have been helping us to keep our equipment.
Wale ambao wametusaidia kuweka vifaa vyetu,
Those who have been facilitating us with electricity.
wale wametusaidia stima, Baba tunawabariki.
Father, we bless them. Father, whenever you remember your sons and daughters, may you remember them too, O Lord.
Ya kwamba unapokumbuka wana wako na binti zako, wakumbuke pia yeye Bwana,
May you meet them to the point of their needs.
wakutana nao katika mahitaji yao.
We bless that altar that belongs to Mama Grace.
Katika mkono ambao Mama Grace, Bwana bariki naye na familia, bariki familia hiyo katika jina la Yesu.
May you bless her with her family. Bless her family in the name of Jesus. As you put your blessing upon them, as you put your blessing upon them, may you favor them.
Unapoachilia baraka yako juu yao, achilia baraka yako juu yao, wape kibali, waonyeshe upendo katika jina la Yesu.
May you show them kindness in the name of Jesus. We thank you for Solai Agro.
Asante kwa duka la kilimo la Solai.
Father, we bless them in the name of Jesus.
Baba, tunawabariki katika jina la Yesu.
May you do good to them.
Wafanyie mema, wabariki katika jina la Yesu.
May you bless them in the name of Jesus. Thank you for the shopkeeper
Asante kwa mhifadhi wa duka
who has facilitated us with electricity.
ambaye ametusaidia umeme.
Father, may you bless him.
Baba, mbariki, bariki biashara ile, ya kwamba mteue kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Bless that business. May you secure him by the blood of Jesus. In the name of Jesus Christ. Father, thank you for the area.
Asante kwa kijiji, asante kwa wale wamenisikiza, asante kwa kila kikundi.
Thank you for those who have been listening to us. Thank you for every group, God. May you bless them.
Bwana wabariki, watende mema katika jina kuu la Yesu.
May you do good to them. In Jesus' mighty name. We pray and believe.
Tunaomba na hata tukiamini.
Let us celebrate the King.
Tushangilie Yesu, tushangilie, tusherekee, tusherekee.
Let us celebrate him. Hallelujah.
Haleluya.
We want to thank you again.
Tunataka tumshukuru mara tena.
Thank you for your cooperation.
Asante kwa umoja wenu,
Thank you for your determination in serving the King.
asante kujituma kwenu kwa kufanyika katika ufalme,
Thank you for giving your life for the kingdom service.
asante kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya kazi ya ufalme.
As the Lord liveth, as the Lord liveth,
Bwana aishie, Bwana aishie.
I decree and declare, may God remember you.
Ninatangaza nikikiri, Bwana wakumbuke ya kwamba popote mtaenda, Bwana na awape kibali, ya kwamba uso wa Bwana ung'ae juu yenu katika jina la Yesu Kristo.
Wherever you shall go, may the Lord favor you. May the face of God shine upon you. In the name of Jesus Christ. So we have finished our meeting here today.
Tumemaliza mkutano wetu hapa leo.
This is our last day to be here.
Hii ni siku yetu ya mwisho kuwa hapa.
If the Lord tells us to come again, we shall come.
Bwana akituambia tuje tena tutakuja.
If the Lord commands us to come again, we shall come again and again.
Bwana akituamrisha tuje tutarudi tena na tena.
But for today, that is our end of our meeting here.
Lakini kwa leo, hiyo ni mwisho wa mkutano wetu.
So tomorrow we have a powerful service.
Kesho tuna ibada kuu pale katika kanisa la Ten Talents, ya kwamba ni kanisa la mataifa nzima, kanisa la taifa nzima, kanisa la mataifa yote, ni kanisa la mataifa yote, ni kanisa la makabila yote.
There are 10 talents. A church for all nations. A church for all nations. A church for all nations. It's a church for all nations. A church for all tribes. If you come there, if you come there, you'll find Kikuyus, you'll find Luos, you'll find Turkanas, you'll find Luhya, Kisii, and all tribes you can mention them.
Unapokuja pale utapata Wakikuyu, utapata Waluo, utapata Waturkana, utapata Waluo, Wakisii na makabila yote katika Kenya.
We are there, all of us.
Tuko pale sisi wote, tumeunganisha kwa damu ya Yesu.
We have been united by the blood of Jesus. We are non-political church.
Sisi kanisa yetu si ya kisiasa.
We don't do politics at our church.
Hatufanyi siasa kanisani mwetu.
At our church, we only preach Jesus, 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 Jesus.
Kanisa yetu tunahubiri Yesu, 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 Yesu.
That is all we do.
Hiyo ndio tunafanya.
So tomorrow we have a powerful service.
Kesho tuna ibada kuu mno.
The missionaries are still with us.
Wamishonari bado wana sisi, watakuwa na rudi pamoja na sisi.
They'll be ministering together with us. So we invite you tomorrow.
Tunawakaribishani kesho, kuja na Bwana atakubariki.
Come and the Lord will bless you. We are located there at Akwisi.
Tuko pale Akwisi,
If you go to Akwisi in Kiremba area, just ask anybody where is TEN TALENTS, and they will direct you there.
unapoenda Akwisi pale Kireba, ulize yeyote wapi Ten Talents, na watakuelekeza pale.
And I want to assure you one thing, that if you come there, your life shall never be the same again.
Na nataka nikuhakikisha kitu kimoja, unapokuja pale maisha yako haitabakia sawia,
You will come out with a package of blessing.
utatoka na baraka kuu.
And the Lord himself shall surprise you.
Bwana mwenyewe atakushangaza usiku huu.
Tonight, we still have a powerful revival coming.
Bado tuko na mkutano mkuu wa uvuvio,
We have very anointed men and women of God.
tuna watumishi wakuu wapakwa mafuta.
The Lord has anointed this generation.
Bwana ameteua kizazi hiki.
All people you are seeing here, some of them are teachers.
Watu wote unaona hapa, wengine ni walimu,
May others are pharmacists.
hata wengine pia wanafanya kazi ya udaktari, wengine wanafanya ile kazi ya uinjinia.
Others are doing engineering. They are learned, but they love the Lord.
Wamesoma lakini wanapenda Mungu.
So may the Lord bless you.
Hivyo basi Mungu na awabariki.
Father, bless your people.
Baba, bariki watu wako.
Thank you as we leave this place.
Asante tunapoondoka mahali hapa.
Be with us.
Bwana tembelee.
Glorify yourself in us.
Jitukuke katika maisha yetu.
In Jesus' name we bless you.
Katika jina la Yesu tunakubariki.
Amen. Let's clap for the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
Let's clap for the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
So we welcome you tomorrow. We will be having a free transport for tomorrow.
Tutakuwa tunasafirisha watu kwa bure kesho.
We are giving you a free transport. Come and worship with us.
Tunasafirisha kwa bure, muje tuabudu pamoja nasi.
There is a car that will be moving over here called written Sonko in front.
Kuna gari litakuwa linatembea hapa limeandikwa Soko mbeleni.
Sonko, Sonko, Sonko.
Songo, Songo, tajiri Songo.
Yes, that is it. It has been written Sonko.
Limeandikwa Songo.
You can pick it and tell them you're going to 10 talents.
Weza wachukua waambie waenda katika 10 Talents.
And they will bring you to 10 talents without charging you anything.
Na watakuleta pale 10 Talents bila kukuitisha pesa.
That is how God loves us so much.
Hiyo ndiyo Bwana anatupenda zaidi.
Nothing we cannot give to the Lord.
Hakuna kile tuweza peana kwa Bwana.
So the Lord bless you so much.
Hivyo basi Mungu na wabariki sana.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, Solai.
Shalom, Solai.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Bless you.
Bwana wabariki.
Bwana wabariki. The Lord bless you. Thank you so much.
Asante sana.
Hallelujah. You can do a number as we close it.
Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunataka tumsifu Mungu kwa muda mchache alafu tuombe. Yu hai Jehova, yu hai milele.
There is a lorry there for the missioners. Kuna lori liko pale, akisha wakati anasifu wale wengine wanaweza ondoka, then wale wengine watusaidie tufunge vyombo hivi tupeleke kanisani siku ya leo. Asante.
Haya.